Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Karibu katika maombi yetu ya siku ya pili ya kuombea malango. Na kwa wewe ambaye ni mara kwanza kufungua hii voice note, hii audio ya maombi, ipo audio ya kwanza ambayo imetumwa jana kwa ajili ya maombi ya kuombea malango, na tulikuwa tukishughulika na kuondoa vizuizi. Leo siku yetu ya pili tunaenda kufungua malango ambayo Mungu ameyafungua kwenye maisha yetu, lakini adui amefunga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, anasema kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wakupingao. Maana yake Mungu amefungua mlango, lakini kuna watu ambao wanapinga, wamefunga huo mlango usio wazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamwona Mtume Paulo akisema kwamba nilitaka kwenda kwa Wathesalonike lakini adui akanizuia. Maana yake Mtume Paulo kwa upande wake alikuwa amefungua kama mlango wa Wathesalonike, lakini adui akafunga huo mlango kwa kumzuia asiende kwa Wathesalonike. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefungua kwenye maisha yako. Ndio maana wakati mwingine unaota ndoto ambazo haziendani na uhalisia, au wakati mwingine watu wanakuona kama mtu wa aina fulani, lakini sivyo uhalisia ulivyo. Kwa nini? Kuna mlango wenye Mungu wa roho ulifunguka kwa ajili yako, lakini adui akauzuia huo mlango. Na usiku ya leo ndo tunaenda kudili na huo mlango. Tunaenda kufungua milango yote iliyokuwa imefungwa, mlango wa kazi, unaenda kufanya interview, unaonekana kabisa una uwezo lakini haupati hiyo kazi. Unaenda hospitali kupima, wanakuambia una tatizo lakini haupati watoto. Unafanya biashara, unatumia kila aina ya kutangaza, kujibrand lakini haupati wateja. Huo mlango unatakiwa ufunguke leo. Na mimi nataka kwenda kuombea, na kisha yale maombi ambayo yametumwa kwenye magrupu na WhatsApp na Instagram, unapata muda wa kuomba mwenyewe. Haya maombi nakuwa ninakuombea na Mungu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Muhimu, beba imani yako, uwe kwenye eneo la utulivu, mruhusu Roho Mtakatifu akuhudumia wakati naomba, utamwona Mungu akikusaidia katika haya maombi na malango yako yakiwa wazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kama kuhani wako, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayenisikia. Neno lako linasema malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa yapate kutuletea utajiri. Baba, yako malango ambayo uliyafungua kwa ajili yetu, lakini adui alifunga. Na neno lako linasema katika Ufunuo 3 kwamba haya ndio anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, yeye ashikaye ufunguo wa Daudi, afungaye wala hapana afunguaye, afungaye wala hapana afunguaye. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako na hakuna awezaye kuufunga. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya anayenisikiliza, kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameacha vitu vyake na ratiba zake kwa ajili ya kutamani kuona malango yake yakifunguka. Wewe umesema katika neno lako, wewe ukifungua hakuna afunguaye. Nami ninakuja mbele zako kama kuhani wako, nikiamuru kila malango yaliyokuwa yamefungwa na adui kufunguka kwenye maisha yake, nikiamuru kila malango yaliyokuwa yamefungwa na adui kufunguka kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mlango wako uliokuwa umefungwa, ninaamuru funguke kwa jina la Yesu, ninaamuru funguke kwa jina la Yesu, ninaamuru funguke kwa jina la Yesu. Mlango wa ndoa uliokuwa umefungwa na adui, ninaufungua huo mlango kwa jina la Yesu, ninaufungua huo mlango kwa jina la Yesu, ninaufungua huo mlango kwa jina la Yesu. Mlango wa ndoa uliokuwa umefungwa unafunguka, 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 unafunguka. Huo mlango unafunguka. Kama ni binti unaomba, unanisikiliza wakati huu, wakati naomba kwa ajili ya mlango wa ndoa, shika kidole chako cha pete. Kama ni kijana, shika kidole chako cha pete. Ninaomba kwa ajili ya malango ya ndoa ambao adui alikuwa ameyafunga, ninayafungua, ninafungua huo mlango, ninafungua huo mlango popote adui alipokuwa amefunga, popote adui alipokuwa amefunga huo mlango wa ndoa, popote pale adui alipokuwa amefunga, kupitia madhabahu za familia, kupitia uchawi, kupitia laana, kupitia roho za uharibifu, kupitia mitego yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Roho ninafungua hayo malango, ninafungua hayo malango ya ndoa, yanakuwa wazi sasa, yanakuwa wazi sasa, kama ambavyo neno la Mungu nasema kwamba ametufungulia malango, yatakuwa wazi mchana na usiku, ili mataifa yapate kutuletea utajiri. Ninaamuru ya malango kufunguka, ili yule mtu sahihi aje kwenye maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kinazuia hakipo tena kwenye hayo malango. Malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanawekwa huru, yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Mlango kwenye uchumi wako uliokuwa umefungwa na adui, ninaufungua huo mlango, ninaufungua huo mlango, ninaufungua huo mlango, ninaufungua huo mlango. Mlango unafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlango wa uchumi unafunguka. Fursa zinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho Mungu amekikusudia kukifanya kwenye uchumi wako na amefungua malango, lakini adui amefunga, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru malango kuwa wazi, ninaamuru malango kuwa wazi, ninaamuru malango kuwa wazi. Malango ya Dancing Helper kwenye eneo lako la uchumi ninaamuru yakawe wazi, ninaamuru yakawe wazi, ninaamuru yawe wazi. Yanafunguka hayo malango, yanafunguka hayo malango, yanafunguka hayo malango. Malango kwenye uchumi wako, malango kwenye uchumi wako, hayo malango yanafunguka, hayo malango yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango yanafunguka sahihi, yanafunguka sahihi, yanafunguka sahihi, yanafunguka sahihi. Chochote kilichokuwa kinazuia hayo malango kufunguka kinaondoka, kinaachia kwa jina la Yesu. Malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango kwenye familia yako yaliyokuwa yamefungwa, eneo la uchumi, eneo la kupiga hatua yanafunguka. Na amuru ya malango ya familia yako kuwa wazi, kuwa wazi, kuwa wazi kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango yanawekwa wazi, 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 yanafunguka, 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 yanafunguka. Hayo malango yako wazi sahihi, yako wazi, yako wazi, yako wazi, yako wazi kwa jina la Yesu, yako wazi kwa jina la Yesu, yako wazi kwa jina la Yesu, yako wazi kwa jina la Yesu. Ninafungua malango ya ajira, malango ya ajira, hiyo milango ya ajira iliyokuwa imefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua kwa jina la Yesu, ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlango, mlango wa huduma, mlango wa afya njema uliokuwa umefungwa, hiyo milango inafunguka, hiyo milango inafunguka, hiyo milango inafunguka, inafunguka sasa, inafunguka sasa, inafunguka sasa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Hayo malango yanafunguka sasa, yanafunguka, yanafunguka. Neno la Mungu linasema lolote utakalolifungua duniani na mbingu zitakuwa zimefungua. Nami nafungua hayo malango, nami nafungua hayo malango, nami nafungua hayo malango, malango ya fursa, malango ya kuvuka mipaka yanafunguka, yanafunguka. Malango ya kupata watu sahihi wa kukusaidia kwenye maeneo mbalimbali ambao unahitaji msaada, ninaamuru hayo malango yafunguke, hayo malango yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, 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 yanafunguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 funguka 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 kwa jina la Yesu. Ribozakata, rikotorobo, ribozekete, ripotokorobo, ribozakata, rakotorobo, ribozakata, yakatarabo, repotokorobo, rikotorobo, ribozakata, rakotorobo, ripotokorobo, ripopopotokorobo, rakotorobo, rikatarabo, rapotaka, ekotorobo, ribozakataya, yakotorobo. Ikotorobo, chochote kile kilichokuwa kimekaa kwenye malango kimeondoka, kimeondoka. Malango yako wazi, malango yako wazi, malango yako wazi, malango yako wazi, malango yako wazi. Sio mchana tu, sio asubuhi tu, maamuru malango yawe wazi muda wote, masaa 24 kwa maisha yako, malango yakawe wazi, malango yakawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi, yanafunguka, yanafunguka kwa moto Roho Mtakatifu, kwa moto Roho Mtakatifu. Iwe adui aliweka chochote ambacho kilikuwa kimeleta ugumu wa kufunguka hilo lango, majira haya moto unapita kwenye hayo malango na yanafunguka. Moto unapita kwenye hayo malango na yanafunguka. Moto unapita kwenye hayo malango na yanafunguka. Moto unapita kwenye hayo malango na yanafunguka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu uliyefungua mlango wa Daudi, uliyempa Daudi ufunguo, nami ninakuomba usiku wa leo, kila mlango uliokuwa umeshindikana, uliokuwa umefungwa tangu anazaliwa, adui aliufunga alipoiona hatima yake, uliofungwa akiwa anasoma shule ya msingi, akiwa yuko sekondari, akiwa yuko chuo, akiwa yuko nyumbani kwao kijijini, mlango wote uliofungwa leo unafunguka, leo unafunguka. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Wewe mlango, sikia neno la Bwana, ninakuamuru ukafunguke, ukafunguke, ukafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, milango ya miujiza, milango ya miujiza kwenye familia yake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye afya yake, kwenye ndoa yake, naamuru ya milango ifunguke sahi, ifunguke sahi, ifunguke sahi. Milango inafunguka, milango inafunguka, milango ya wateja, milango ya wateja ninaifungua, ninaifungua, wateja wa maana ambao Bwana uliandika atakutana nao, watakuja kwenye biashara yake kubadilisha biashara yake. Ninaamuru hiyo milango kuwa wazi, hiyo milango kuwa wazi, hiyo milango kuwa wazi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Na kufungua leo, na kufungua leo, hata kama ulifungwa miaka ya nyuma, hata kama ulifungwa katika kizazi cha tatu kutoka kwake, ninakufungua leo, ninakufungua leo. Ninayo mamlaka, maana neno la Mungu nasema lolote nitakalolifungua duniani, mbingu zimefunguka na zimefungua, nami ninafungua kila mlango uliofungwa akiwa hajazaliwa, uliofungwa wakati bibi yake amezaliwa, uliofungwa wakati baba yake amezaliwa, uliofungwa wakati mama yake amezaliwa, huo mlango ninaufungua, ninaufungua, ninaufungua leo, ninaufungua leo. Funguka, funguka. Funguka kwa jina la Yesu, funguka we mlango, funguka kwa jina la Yesu. Ninaagiza malaika wapite kwenye mwanga wa roho, waende hadi kwenye hayo malango, wafungue hayo malango. Malaika nawaagiza, fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango. Popote pale shetani alipokuwa anasema hapana, huyu ni wa kwetu, haya malango hataki kufunguka, damu ya Yesu imelipa. Malaika fungua, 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 fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango. Malaika nenda hadi kwa kizazi cha tatu.
Fungua hayo malango yaliyokuwa yamefungwa. Hii familia iliandikiwa kwamba ni familia ambayo itapata mema, itavuka mipaka, watakuwa matajiri, watakuwa na furaha, watakuwa na ndoa njema, lakini adui alifunga. Malaika pita kwenye kizazi cha tatu, fungua hayo malango, fungua hayo malango, fungua hayo malango adui aliyofunga kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kutoka kwenye kizazi cha kwanza hadi cha tatu. Yoyote yule aliyekuwa na uhalali, iwe ni mizimu, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni mila zilizokuwa na uhalali kukaa kwenye malango, hazipo tena. Malaika wanapita, wanafungua, wanafungua kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, malango yanawekwa wazi, malango yanawekwa wazi, malango yanawekwa wazi kwenye afya yake, popote pale walipofunga malango ya afya njema, ninafungua malango, ninafungua malango. Kama alikuwa anaumwa, anapona sahihi, anapokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, malango yanafunguka, yako wazi, yako wazi, yako wazi, yako wazi, yako wazi, yako wazi. Milango yote ya rohoni iliyokuwa imefungwa iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi kwa jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, milango iko wazi, milango iko wazi, milango iko wazi. Chochote kile kilichokuwa kimefungwa kwa miaka mingi, kwa miongo ya mingi, kwa mamlaka ya jina la Yesu kimefunguliwa. Huo mlango umefunguliwa, huo mlango umefunguliwa, umefunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mlango umefunguka, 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 umefunguka. Repotokorobo, rikotorobo, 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 repotokorobo, rikotorobo, rapotokorobo, rikorobo zakataya, rapotokorobo zikataya. Yekotorobo zakataya, rapotokorobo zikataya, repotokorobo zikataya, rapatakarabo zikataya. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu umesema tukiomba neno lote tuamini imekuwa na itakuwa yetu. Nami ninakushukuru kwa sababu malango yake yako wazi sasa, malango yake yako wazi, baraka zinaenda kuonekana, kibali kinaenda kuonekana, yale ambayo yalikuwa yamefichika kupitia malango yanaenda kudhihirika kwa sababu malango yako wazi. Baba, ninakushukuru kwa kufungua hayo malango, kwa kufungua hayo malango yaliyokuwa yamefungwa kwa miaka mingi kwenye familia yake, kwenye biashara yake, malango ya kuvuka mipaka, malango ya afya njema, malango ya biashara, malango ya watu sahihi, malango ya amani, malango ya furaha yako wazi. Asante Baba kwa kutenda, asante Mfalme kwa kufungua malango, asante Mfalme kwa kufungua malango, asante Mfalme kwa kufungua malango. Asante kwa sababu unampa ushuhuda sasa. Ushuhuda unaenda kukamilika kwa sababu kile kilichokuwa kimezuiliwa kwa muda mrefu kinaenda kuonekana, kinaenda kudhihirika, kinaenda kuonekana, kinaenda kudhihirika, kinaenda kutendeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinaenda kuonekana, kinaenda kutendeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa nafasi ya kusikiliza haya maombi. Nami Baba ninajua umempa ushuhuda, umempa ushuhuda tayari, umempa ushuhuda tayari, na atakutukuza, atasema hakika wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikikuamini kwamba imetendeka. Amen, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki wewe ambaye umepata muda wa kusikiliza haya maombi. Amini kabisa kuna kitu kimefanyika. Hauwezi kumaliza hizi siku tatu bila kuwa na ushuhuda. Hakikisha kama umekuja siku ya pili hujafuatia maombi ya siku ya kwanza, ufuatilie na maombi ya siku ya kwanza, na Mungu atakutendea jambo kubwa litakalobaki kama ushuhuda wa maisha yako kwa ajili ya haya maombi. Mungu abariki. Hakikisha unapata muda wa kuomba yale maombi ambayo umetuma kama mwongozo wewe binafsi, alafu haya unakuja kusikiliza, ninakuwa ninakuombea. Mungu akubariki sana. Unamwalika mtu mmoja, lakini pia Hakikisha unaendelea kufuatia maombi ya kesho ambayo yatakuwa ni ya siku ya tatu. Amen. Mungu abariki sana.